Surat Qaf imeteremka Makka. Mwanzo wake sura hii inasimulia kuthibiti utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanavyokanya makafiri kuja mtume kati yao na kuona muhali kufufuliwa baada ya kushageuka udongo. Na ikaeleza ishara za uumbaji zinazoonyesha dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu hashindwi kuwafufua watu baada ya kufa kwao. Na hali yeye ndiye aliyewaumba hapo kwanza na anajua yanayowapitikia katika nafsi zao. Na yeye anavisajili vitendo vyao na maneno yao katika daftari lenye kuhifadhi hata dogo. Na sura imebainisha kwamba majaribio ya makafiri siku ya kiyama kutaka kuukataa ukafiri waliokuwa nao duniani, ati kwa kusingizia walikuwa ni wafuasi tu wa mashetani, hayatawaletea nafuu yoyote. Kwani mwisho wa mjadala wao ni kutumbukizwa wote katika moto, na huku Mwenyezi Mungu anawafadhili waumini kwa kuwapa neema za milele katika pepo. Kisha sura inamalizikia masimulizi yake kwa kumuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam avumilie maudhi ya makafiri ambao hawakuzingatia yaliyowapata waliokadhibisha katika kaumu zilizokuwa kabla yao, na kumwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam athibiti juu ya ibada ya Mwenyezi Mungu na kutilia mkazo hili jambo la kufufuliwa na kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ni mwenye kuwakumbusha waumini wala si mtawala wa makafiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
قاف والقرآن المجيد.
Qaf, na hapa kwa Qur'ani tukufu.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Bali wanastaajabu kwamba amewafikia mwonyaji kutoka miongoni mwao, na wakasema makafiri, hili ni jambo la ajabu.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Ati tukifa na tukawa udongo, kurejea huko kuko mbali.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Hakika sisi tunajua kiasi cha kila kinachopunguzwa na ardhi kutokana nao, na kwetu kipo kitabu kinachohifadhi yote.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Lakini walikanusha haki ilipowajia, kwa hivyo wamo katika mambo ya mkorogo.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Je, hawaangalii mbingu zilizo juu yao, vipi tulivyozijenga na tukazipamba, wala hazina nyufa?
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Na ardhi tumeitandaza na tukaiwekea milima na tukaioteshea mimea mizuri ya kila namna.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Yawe haya ni kifumbua macho na ukumbusho kwa kila mja mwenye kuelekea.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyobarikiwa, na kwa hayo tukaotesha mabustani na nafaka za kuvunwa.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Na mitende mirefu yenye makole yaliyozaa kwa wingi.
رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Ili iwe ni riziki kwa waja wangu. Na tukaifufua kwa maji nchi iliyokuwa imekufa. Kama hivyo ndivyo utakavyokuwa ufufuaji.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Kabla yao walikadhibisha kaumu ya Nuhu na wakaazi wa Rasi na Thamud.
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Na Adi na Firauni na kaumu ya Lut.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Na wakaazi wa machakani na watu wa Tuba. Wote hao waliwakanusha mitume, kwa hivyo onyo likathibitika juu yao.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Kwani tulichoka kwa kuumba mara ya kwanza, bali wao wamo katika shaka tu juu ya umbo jipya.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Na hakika tumemuumba mtu, nasi tunayajua yanayompitikia katika nafsi yake. Na sisi tuko karibu naye kuliko mshipa wa shingoni mwake.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Wanapopokea wapokeaji wawili wanaokaa kuliani na kushotoni.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Hatamki neno ila karibu yake yupo mwangalizi tayari.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Na uchungu wa kutoka roho utamjia kwa haki. Hayo ndiyo uliokuwa ukiyakimbia.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Na litapulizwa baragumu, hiyo ndiyo siku ya miadi.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Na kila nafsi itakuja na pamoja nayo mchungaji na shahidi.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Kwa hakika ulikuwa umeghafilika na haya. Basi leo tumekuondolea pazia lako, na kwa hivyo kuona kwako leo ni kukali.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Na mwenzake atasema, huyu niliye naye mimi kisha tayarishwa.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Mtupeni katika jahannam kila kafiri mwenye inda.
مناع للخير معتد مريب.
Akatazaye kheri, arukaye mipaka, mwenye kutia shaka.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Aliyeweka Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, basi mtupeni katika adhabu kali.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Mwenzake aseme, "E Mola wetu mlezi, sikumpoteza mimi, Bali yeye mwenyewe alikuwa katika upotovu wa mbali.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Aseme, msigombane mbele yangu. Nilikuleteeni mbele onyo langu.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Mbele yangu haibadilishwi kauli, wala mimi siwadhulumu waja wangu.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Siku tutapoiambia Jahannam, je, umejaa? Nayo itasema, je, kuna ziada?
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Na pepo italetwa karibu kwa ajili ya wacha Mungu, haitakuwa mbali.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Haya ndiyo mnayoahidiwa kwa kila mwenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu na akajilinda.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Mwenye kumwogopa mwingi wa rehma alikuwa hamoni na akaja kwa moyo ulioelekea.
ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود.
Ingieni kwa salama. Hiyo ndiyo siku daima dawamu.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Humo watapata kitakacho na kwetu yako ya ziada.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Na kaumu ngapi tuliziangamiza kabla yao waliokuwa na nguvu zaidi kuliko hawa. Nao walitangatanga katika nchi nyingi. Je, walipata pa kukimbilia?
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Hakika katika hayo upo ukumbusho kwa mwenye moyo au akatega sikio na yupo anashuhudia.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Na bila shaka sisi tumeziumba mbingu na ardhi na vilio baina yao mnamo siku 6, na wala hayakutugusa machofu.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Basi vumilia kwa hayo wasemayo, na mtakase kwa kumsifu Mola wako mlezi kabla ya kuchomoza jua na kabla ya kuchwa.
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Na katika usiku pia mtakase na baada ya kusujudu.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Na sikiliza siku ataponadi mwenye kunadi kutoka pahala karibu.
يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج.
Siku watakaposikia ukelele wa haki, hiyo ndiyo siku ya kufufuka.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Hakika sisi tunahuisha na tunafisha, na kwetu sisi ndiyo marejeo.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير.
Siku itapowapasukia ardhi mbio mbio, mkusanyiko huo kwetu ni mwepesi.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Sisi tunajua kabisa wayasemayo, wala wewe si mwenye kuwatawalia kwa ujabari. Basi mkumbushe kwa Qur'ani anailiogopa onyo.